Kwa hiyo wewe yani kusema hili eneo ndo linakuchosha kwa kuwa hamna siti au?
Na tutasimama muda wote.
Ah, sio kusimama muda wote. Na wewe kukaa muda wote ili iweje? Ujue kukaa sana kunaweza kukakuletea magonjwa mbalimbali. Kwa hivi tunaposimama hivi damu kidogo inakuwa inachangamka changamka. Mimi ndio maana napendaga hii tusimame hivi tuangaliane hivi. Safi.
Lakini sio kusimama muda mrefu. Mgeni kaja akakufuata, unamkirimu. Anakaa. Hata kama asipokunywa chochote. Kama maongezi yatanoga hivi tunaongea huku tunasimama.
Nanoga. Tatizo hapa nikiangalia hapa pale nyumbani pale, tuseme tukae pale nyumbani pale. Ah, pale watu wengi. Watu wengi pale. Mambo yatakuwa mengi. Na huku kwengine kote wakuda wakuda huku. Kwa bora kwa hapa. Kwa hapa kidogo afadhali.
Sawa.
Vipi lakini?
Safi vipi?
Wapi?
Shwari.
Eti nakula ndo nakuja, yani ukaona kuja hivi hivi kama mimi nitakuzidishia njaa.
Ah, wewe nakujua.
Eh?
Mm.
Ah. Mimi mwenzio hata kula sijala.
Okay.
Unajua nikikuona tu na shiba. Ah, we, mimi nikikuona tu mimi nashiba mwenzio. Ndio maana hata njaa kuna muda mwingine hainiumi wala
Sema kweli.
ni kweli. Sasa mimi nitakudanganya yani?
So umeshiba, mimi hujashiba hapa.
Zama mimi.
Mm.
Kumbe wewe hujanijua. Mimi mwenzio nina moyo wa kike. Nikisema napenda hivi, napenda kweli.
Mm.
Yaani napenda nakuwa chizi kabisa kabisa. Najua
Nafurahi kusikia hiyo.
najua hapa linakuwa kieti jamani. Sema hapa tutatafuta sehemu nzuri tutakaa hivi. Itakuwa sasa ndo sehemu yetu ile pendwa.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe utakachosema. Maana wewe ndo mwenyeji wangu. Nisilazimishe vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Kwa kule kwenu umeagaje?
Ah,
Sababu unapo pale. Wale kaka zako wale nao wanajikutaga wao ndo wao wanakuchunga. Uje uwe upe huu. Huu ndo sababu. Wanajikuta kama sijui wana nini ndani.
mimi miaga naenda Tandika. Kwa umbali wa kutoka nyumbani mpaka Tandika na kurudi. Ah, unanitosha kabisa kutumia kuongea na wewe.
Ah, una technique.
Eh, lazima uwe na akili nyingi.
Una technique.
Si unajua tena.
Hawezi kukufata.
Kunifuata, watajua mimi nimeenda wapi. Tandika ilipokuwa kubwa vipi.
Sometime mikaka mingine jao ile inaamua tu inakufuatilia nyuma nyuma.
Ah, afanye mambo yake.
Hauna. Sema huku mtaani kwetu. Huku mimi siwezi kupigwa.
Eh.
Huku tena watu wanavyonikubali huku.
Mm.
Mimi si mstaarabu.
Kumbe unaogopa kupigwa, ndio maana unalazimisha mimi nije huku, wewe kuja utaki.
Ah, we mimi nije kwenu kule, kama hivyo wakinishika wakiniitia mwizi.
Hawezi bwana.
Waniitie mwizi, mimi nataka mambo hayo. Aka.
Baby, mimi hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Sikukuu inakuja. Mimi nimepanga hivi, tunanunua nguo mpya, alafu tunatoka. Yaani muhimu sana. Unanunuliwa mimi nguo full kuanzia kiatu, pochi, niende saluni, nipendeze. Alafu na wewe unanunua nguo, unavaa, tunatoka. Siku ya sikukuu.
Lini?
Si Krismasi. Maana huu mwezi huu wa 12 sikukuu kama zote, kuna Krismasi, kuna mwaka mpya. Kwa hiyo ni sisi tu. Lakini tuanze tuna hiyo Krismasi kwanza. Ndio naona iko karibu. Kwa mwaka mpya nitakuwa nyumbani, si unajua tena mtu atakwambia mwaka mpya watu maajali njiani manini mabalaa sijui nini nini nini. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo mwaka mpya nitakudanganya, hatuweza kutoka. Kwa
Kwa yani wewe unataka nikununulie nguo?
eh,
Zama wewe. Yaani wewe zama wewe, mimi ndo maana nikana najiuliza.
Imekuwaje huyu dada kanikubali mimi? Yaani unajua kuna vitu vinakuja hivi, ukipiga window akili yako unaona kabisa vitu havijakaa sawa. Imekuwaje huyu kanikubali mimi? Kumbe mambo kama haya. Kwa hiyo kumbe Zama unataka mimi nikununulie nguo. Nguo za sikukuu mimi.
Sasa je, kwani kununulia nguo mimi mpenzi wako kuna shida gani?
We Zama upo serious kabisa. Yaani ninavyoona wewe haupo serious. Haki ya Mungu tena. Yaani haki ya Mungu tena. Nilijua kwa nini nakuwa hivi? Why huyu dada amenikubalia na uzuri wake huyu anakuja ananikubalia mimi kipindi kama hichi. Kwa hiyo kumbe wewe lengo la kunikubalia oh sijui na nini, una target sikukuu, si ndio?
Sina hata maana hiyo mpenzi wangu.
Eh.
Kwani sikukuu ni siku ya kufurahia tena mara moja kwa mwaka kweli jamani?
Sawa, wewe chanzo cha kusema mimi umenipendea hivi hivi utanivumilia kwa kila kitu ulikuwa unamaanisha nini?
Kwani toka tuanze mahusiano mimi nimekudai chochote?
Eh.
Si nimeamua kukuvumilia tu mimi, nimekupenda.
Ndio umenidai sasa hivi. We kwa nini unidai mimi nguo Zama? Tena unaniambia kitu kama mimi mzazi wako? Yaani unaniambia yani majukumu yeye ya wazazi wako unanipa mimi. Mimi nikununulie nguo za sikukuu? Kweli mimi?
Mimi si mpenzi wako lakini. Sasa wewe sikukuu utakuwa na nani?
Kumbe umepanga kunidangia rafiki yangu. Yaani kabisa naona wewe umepanga kunidangia. Nilijua tu. Yaani hili mimi nililijua.
Nisikilize Jay. Mimi sina maana hiyo.
Aha. Aha.
Wala sina maana kwamba mimi nataka nikudangie.
Aha.
Mimi wewe ni mpenzi wangu.
Ndio.
Kitu ninachohitaji mimi lazima nikwambie wewe.
Aha.
Umenielewa?
Eh.
Mimi nimekwambia kama mpenzi wangu, kama haiwezekani basi usilalamike ukanitolea maneno kama hivyo, mimi najisikia vibaya, mimi sipendi.
Wewe kweli eti mimi eti kabisa kiujasiri wewe nikununulie nguo. Yaani mimi niende afu eti kuanzia kiatu, sijui pochi, sijui nini, sijui wigi, vyote ninunue mimi. Mimi kweli yaani wewe hakutaka kunikejeli mimi kiasi hicho. Yaani una ni challenge mimi. Eh? Kumbe yani wewe lengo lako yani useme utanivumilia ili mradi tu uje kunidangia mimi.
Nisikilize. Watu wenye fedha muda wote wanapendeza na muda wote wanatoka.
Mimi nina hela gani?
Lakini sina maana hiyo. Kwani siku zote mimi nimekwambia nataka ununulie kitu? Si ndio leo tu mara ya kwanza.
Hujasema. Sasa kwa nini uniambie sasa hivi? Mimi nina hela gani? Kama sio ukejeli hizo nini? Mimi nina hela gani?
Sio kejeli. Toka tuanze mahusiano, mimi leo tu ndo ninakwambia mambo hayo. Yaani leo tu ndo ninakwambia mimi mambo ya kununulia mimi nguo. Ndio unasema maneno yote haya kweli je?
We mimi nishaona we mdangaji. Haki ya Mungu tena we mdangaji. We huwezi ukanikubalia. Yaani mwezi mmoja tu umepita, mwezi huu wa sikukuu ndo unajikuta unanidaidai mimi hela. Kwa hiyo wewe target yako mimi sikukuu ndo nikulishe wewe. Mimi nilijua tu hivi vyeupe hivi vinakuwa vina gharama nyingi.